Kuwaona mkiwa wazima. Nashukuru kuwaona mkiwa wazima. Nafasi hii Mungu ametupatia wote tukutanie hapa kulingana na mapenzi yake. Na kwa hivyo kuendelea mbele ni maombi yangu Mungu atatufahamisha mapenzi yake, atatutambulisha ukweli wake, na huo ukweli utatuokoa. Praise the Lord. Mahubiri ya wakati huu ni kuendeleza mambo ambayo nilikuwa nimeyasema katika first service. Na Kiswahili kwa watu wengi ni kigumu sana. Kwa hivyo wale ambao watasurvive, Mungu awabariki tu. Zamani tulikuwa tunasema so and so anajua kizungu ya kuomba uji. Sasa mimi Kiswahili yangu ndio hiyo ya kuomba uji. Sasa Mungu tu atusave. Praise the Lord. Hivyo ambia mwenzako tuko poa leo. Tufikie kuomba. Si pastor ameomba? Basi tuendelee. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa majina naitwa Reverend Musya. Kama mlivyoambiwa, nina serve AIC Mukalala. Kwa bahati nimekuja na my daughter, ambapo bi simama tufanye tupungie mkono. Simama utupungie mkono. Haya, tupungie mkono, tupungie mkono hapo ulipo, tupungie mkono. Mmemwona? Nikimwita atusalimia ata faint. Kwa wacha tu atulie. Kwa hivyo tuingie straight into the word of God. Katika ibada ya kwanza tumeongelea sana kuhusu madhabahu. Na our topic was Jesus Christ is no longer at the altar. Jesus is no longer at the altar. Hayumo kwa madhabahu tena. Na kwa hivyo wazo hilo limekuja ili tutambue, tukuwe na a new attitude of giving to the work of God. Praise the Lord. Change our way of thinking about the tithes we give. To change the way we think about the offerings we are bringing to the Lord. To change the way we think about harambee ya kanisa, kuongeza sijui land sehemu, hata pia kuwa na ujenzi upya. Hata pia labda kusaidiana na pasta katika kununua gari ama kujenga nyumba. Hayo yote tunafaa kuwa na mafikira tofauti, na kama ni mapenzi ya Bwana kutoka leo na kuendelea mbele. Najua of course kuna wengi ambao wamezoea wazo hili la madhabahu, na maana wazo hili limesemwa kila pahali. Ninajua sio wengi ambao watapokea jambo hili, lakini naona kuna wengine ambao watapenda kupelekwa to another glory ya ufahamu. Praise the Lord. The Bible says mtaujua ukweli na huo ukweli utakuweka huru. Kwa sababu hiyo nimeongelea kuhusu umuhimu wa madhabahu. Madhabahu ni muhimu kwa sababu sisi wote tunaamini kuwa kuna mbingu tofauti, kuna universes tofauti, kuna universe ya mbinguni na kuna universe hii asili, the heavenly places and the material world. Na tunaamini kuwa those places ziko distinct kabisa. It is very clear to easy to delineate what is the spiritual world. It is very easy kutambua what is the heavenly places, what is the supernatural spaces. Na pia at the same time tunaweza kutambua what is the physical place hapa duniani, where we can touch, we can see, we can smell, tunaweza sikia hata pia na kuonja. Everything we see here is in the physical place. Na tunatambua in order to survive in this world, ambapo ni chungu na iko na masikitiko mengi, we must access supernatural resources ili tusaidike huku duniani. Some of those supernatural resources ni kama kibali. Praise the Lord. Na kwa hivyo if we want to access hiyo kibali, we need to go to a very important place inaitwa madhabahu. Hallelujah. Because ingawa mapepo hutembea kila pahali na majitu huonekana kila pahali, but it is only at the altar, hapo kwa madhabahu tunaweza kuenda tukasemezana na wao, tuka debate na wao, tuka bargain na wao, tukafanya negotiations na maongezi ili tuwaletee sadaka na wao watupatie supernatural resources. Kwa hivyo ukipata kibali cha Bwana ama upate kibali cha miungu, unatembea kwa ujasiri. You walk with confidence because everything you do will be blessed. Ingine ni blessings. You want to do good, ili ukibarikiwa na baraka za mbinguni, whatever you touch will be blessed. Asifiwe Yesu Kristo.
Ingine pia, another supernatural resource ni rehema. The word rehema pia, neema actually inamaanisha empowerment. In fact, spiritual gifts in Greek is inaitwa charismata, from the word charis, which is grace. So it is an empowerment that comes upon you. Unapata ukitoka nje, it is no longer the same work umekuwa ukifanya. It is no longer the same shamba you have been working. You are no longer the same person because you have grace upon your life. Those are resources that God gives us. Ingine ni rehema, mercy. God provides something. Unapata milango imefunguliwa kwako kwa sababu Mungu ame touch the hearts of the people ahead of you. Those are resources that we all need. However, imetupasa na tunatambua hivi, Wakamba wa tamaduni zetu wanatambua hivyo, Wayahudi katika Old Testament wanatambua hivi, hata na makanisa yetu wakati huu yanatambua, if you want to access these resources you must go kwa madhabahu. Kwa hivyo chapter the first service ilikuwa hiyo story ya madhabahu. Tukasema katika yale madhabahu ni lazima uje na sadaka yako, uje na dhabihu yako. Otherwise what will you exchange for supernatural resources? You need to come with your most precious thing. Abraham aliambiwa na Mungu, nipe mwanao kama dhabihu ya kuteketezwa. Come with the most precious thing you have so that you can negotiate better terms from the supernatural places. Mara nyingi katika yale madhabahu kuna kuuawa, maana ukishirikiana na wao kwa njia isiyofaa, miungu itakuangamiza. Ndiposa basi katika madhabahu mingi kuna high priest ama kuna mapriest huko, ili wawe hapo watafsiri mapenzi ama matakwa ama demands ya wale ambao wako katika ulimwengu wa roho, ili ukipatana na wao basi upokee your resources, upokee uweza wako, then you can live in this world successfully. Lakini in the same time, hata kama atakuwa hapo, lazima patakuwa na agano. Agano ndio inatuambia it is a statement of terms of engagement. Inasema the who of this relationship kati yako na miungu, inasema the what of this relationship kati yako na miungu, inasema the where, the why na pia the how. Ili upate ukifika pale, you know what to demand, ama you know already what is required of you. Asifiwe Yesu Kristo. And so mfano mzuri wa dhabihu ni mlango ule pale. Sasa jifikirie hapa ndani ni kama ulimwengu wa asili, the world in which we can touch, taste, see, feel and live. Alafu kule nje fikiria ni kama ulimwengu wa kiroho. Tunaelewa basi, ili mambo ya kanisa yaendelee vizuri, lazima tu access ule mlango, tuende nje na tuje na dhabihu kwa Bwana. Without the supernatural world, this is what we have believed in, hatutaweza kuishi katika ulimwengu huu na success. Are we together? That's very important. And nakwambia mataifa mengi na dini nyingi pamoja na tamaduni nyingi za watu tofauti wanaamini vivyo hivyo. Kama Wakamba. Wakamba walikuwa na madhabahu yao. Yetawa ithembo. Tell your neighbor in Kiswahili it is ithembos. Praise the Lord. Walikuwa na madhembo where they used to take their ndembo. Na yule alikuwa anapokea hizo ndembo alikuwa mundu mwe. Na agano ya Mkamba ilikuwa oral. It is passed from old mundu mwe to young mundu mwe. Tradition, tradition. The same thing na Wayahudi in the Old Testament. They had this place, inaitwa nini? They had this altar that was at the tabernacle, ile hema. At that altar, actually they used to have two. Palikuwa ile hema inaitwa the bronze altar, ambapo hapo ndio panateketezwa wanyama ambao wameletwa kama dhabihu. Lakini once a year palikuwa panaingiliwa ndani pale in the holy of holies, in the holy places, wanaingia pale na damu ya atonement only once a year, na wananyunyizia kwa ile altar pamoja na ile Ark of the Covenant, damu ya msamaha, and then the whole nation is forgiven. Ni kusema eti kuwa bila hiyo atonement inafanywa once a year in the holy of holies, hata hizi sadaka zingine at the bronze altar ni bure. Maana Mungu akikataa hiyo atonement, hata zingine mkileta za shukrani hatakubali, because your sins have not been atoned for. Kwa hivyo walikuwa na madhabahu mbili, Walikuwa na kuhani mkuu na walikuwa na Walawi, tena walikuwa na agano ambapo imeeleza what they are supposed to bring kama sadaka. Mara ilikuwa njiwa, mara ilikuwa fahali, mara ilikuwa sijui mbuzi, mara ilikuwa sijui kondoo. Na hao wote wameelezwa katika covenant ya Moses. Tafuta katika Walawi. It's a very boring book. Maana imeeleza hiyo yote. Do this, do that, and do this. Read it in your own time. It's the same thing in our churches today. Katika TV mtasikia kuhusu madhabahu. Imesemekana madhabahu ni pale pastor yuko. So we know kuna madhabahu. At the same time, maana kuna madhabahu, mumehitajika mulete sadaka katika yale madhabahu. Maana mumeambiwa sadaka zinawasemea kwa Bwana. Sadaka zinaongea. Sadaka yako itakusemea nini kwa Mungu? Lete sadaka. Tunaleta fungu. Tunaleta Christmas, goodwill offerings. Tunaendelea kuleta za mjengo, tunaendelea kuleta za kununua shamba sehemu. Na hayo matoleo yote tunaenda kwa madhabahu. Praise the Lord. Na tunaleta on the basis of an agreement. Sisi mapasta wa Pentecostal, our covenant is very dynamic. It is written in scripture, but it is always being interpreted newly. Are we together? Kwa hivyo ita depend na pastor wako. Kuna wale ambao wana mapasta wanasema kuna matoleo ya anointing, leta kwa madhabahu. Kuna wengine wanasema kuna iron feet anointing, kuja kwa madhabahu. Kuna wengine wanasema kuna matoleo ya fagio, enda ufagie yote, mapepo yaondoke. Na utawaona kwa TV na kwa radio, utawasikia kwa radio, utaangalia kwa YouTube utawaona, hata pia kwa TikTok. Mpaka pia imekuwa mzaha. Tunaambiwa usituletee sadaka yako ya kimatuta, kaa na matuta yako. Are we together? Because this concept is very important. But this is the thing. How did the early church deal with this issue? Maana kuna sababu kubwa the early church hatufikiriangi ilikuwa imepatwa na tatizo fulani. Jambo la kwanza, kuna Wayahudi wengi ambao wamezoea tamaduni zao. Wamezoea madhabahu yao. Wamezoea ile madhabahu ya bronze, ile madhabahu kule ya golden altar. Wanapelekewa atonement every once a year. Wamezoea wale Walawi na mapriest wao makuhani. Tena wanajua ile agano imewekwa kati yao na Mungu. Sasa wameokoka. Wanafika pale wanahisi, I think we should go back. The writer of the book of Hebrews ameongelea hayo mambo yote ili wakuwe na mwamko mpya, wawe na mafikira mpya, wasifikirie kuyarudia yale ya zamani huko walikotoka wakiamini Yesu Kristo. Wakati huo huo walikuwa na new believers, Gentiles kama wale Wakamba who we are today, ambao walikuwa na madhembos yao, ambao walikuwa na andoawes wao, ambao walikuwa na agano zao, sijui zimeandikwa ama hazijaandikwa, na walikuwa na madhabahu yao na wanatekeleza hayo yote. Sasa wamekuja, wameokoka na wamejumuika na Wayahudi. Kwa hivyo ikatakikana pakuwe na a new tafsiri ili upate watu hawarudi na nyuma, wanaendelea mbele. Ndio maana tumesoma pale Waebrania kifungu cha 9 kuanzia verse 11 na kuendelea mbele. Na mimi sitawarudia, enda unitafute YouTube utanipata. But in summary, verses 11 tumetambua Yesu ndio amekuwa kuhani wetu mkuu. Ukuhani wake ni zaidi na ukuhani wa Aaron na wale watu wake wote Walawi. His priesthood is greater than the priesthood of the Mundomwe. Even greater than the priesthood. I'm looking in the book of Hebrews ya Melchizedek. Na alipokuja aliingia katika the Holy of Holies. Na Yesu alipokuja akiwa kuhani mkuu wa mambo mema ambayo tayari yamewasili, alipita kwenye hema iliyo kuu zaidi. Enda verse 12, enda verse 12. Hakuingia kwa njia ya damu. Sasa inaongelea kuhusu sadaka yake ama dhabihu yake. Hakuingia katika njia ya damu ya mbuzi na ndama, lakini aliingia pale patakatifu kule ndani, in the Holy of Holies, Mara moja tu, it will never happen again. Aliingia kwa damu yake yeye mwenyewe ili kule atupatie ukombozi. Praise the Lord. And then verse 15, verse 15, tunaambiwa kwa sababu hii amekuwa mjumbe wa agano jipya. So in Christ everything is completely new. Praise the Lord. Praise the Lord. Everything is new. Tulianzia verses 13, iliongelea kuhusu, I don't know where that verse is. Chapter 13 inaongelea kuhusu Yesu Kristo alikotufia msalabani, ilikuwa equivalent ya kusema aliangikwa, alipowekwa msalabani ni sawa na kusema aliwekwa katika madhabahu. Chapter 13 verses 11 and 12. Tunaambiwa Yesu Kristo aliingia at the altar. And then verses 12 tunaambiwa hiyo altar ilikuwa kule nje alipokuwa akiangikwa. So this is what happened according to the translator, according to the writer of the book of Hebrews. Yesu alipokufia msalabani ni sawa na kusema aliwekwa katika madhabahu. Damu iliyomwagika ikachukuliwa na yeye mwenyewe kama high priest. Akaenda na damu yake akaingia the Holy of Holies, atutafutie atonement, msamaha wa dhambi na upatanisho na Mungu wa milele. Praise the Lord. Na hapo alipoingia akatuidhinishia kama mjumbe a very new covenant. So the Bible says in chapter 10 verses 12, alipofanya kazi hiyo yote, hiyo yote, akatoka hapo akaenda akaketi mkononi wa kuume wa Mungu Baba. Lakini huyo kuhani, verse 12, verse 12 hapo umepita. Lakini huyu kuhani akiisha kutoa dhabihu moja tu, once and for all, kwa ajili ya dhambi kwa wakati wote, forever and ever, only one, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. And then verse 13 inasema hapo atatoka tu watakapowekwa maadui chini ya miguu yake. So the swali, where is Jesus Christ? Where is he standing? Ama where is he seated? He is no longer at the altar. Even though tumekuwa na ufahamu wa altar, Jesus Christ is no longer there because the work of the altar was finished. The day you got saved, the work on the altar for you was finished. Praise the Lord. He is no longer standing there pleading for you. He is seated at God's right hand. Praise the Lord. Na hapo at the right hand of God, tunaambiwa in Romans chapter 8 verses 34, he is praying for us. That is where he is, at the right hand of God. If you are thinking, kama umekuwa na mazoea ya kufikiria at the altar is where everything is good, at the altar is where all our answers are received, let me inform you, there's a place far better than the altar. It is at the right hand of God. Oh, praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo.